Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ninyi ni watengenezaji au waagizaji?
Hapana, waagizaji ndio, sio watengenezaji.
Waagizaji, sio watengenezaji. Okay. Aha, ndio tuendeleze.
Na tunaagiza sehemu mbalimbali, lakini kwa mawakala ambao ni waaminifu na wenye kuzingatia ubora. Tunafanya na makampuni kama Fano Limited ya China, kuna BASF ya Ujerumani, Evonik ya Ujerumani pia, Bytech ya South Africa, hivyo.
Kwa maghala yenu yako Arusha?
Yako Arusha na Dar es Salaam.
Arusha na Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini wanaowasambazia wako wapi na wapi?
Nchi mbalimbali, Ujerumani, China.
No, wanaowasambazia hapa ndani.
Tunafanya wenyewe.
Mnafanya wenyewe kutokea Dar, kutokea Arusha.
Tunafanya delivery kutokea Dar es Salaam na Arusha.
Kwa uwekezaji wa ndani, tuna viwanda mbalimbali vinavyozalisha vyakula hapa ndani ikiwemo kama AKM Glitters.
Ndio. Ndio.
Je, nyinyi kama suppliers mnawasaidia nini hawa wazalishaji wa ndani ili tuweze kuwekeza zaidi hapa kwetu?
Ukiachana na usambazaji wa bidhaa, huwa tunafanya huduma zingine kama kupima sample za vyakula, kuangalia virutubisho ambavyo vinapungua kwenye malighafi zetu kama mahindi, soya, ili tuweze kuongezea kwa usahihi zaidi. Ukiacha hilo, pia tunatoa huduma ya ushauri na jinsi ya kufanya formulation sahihi za vyakula kulingana na mahitaji ya wanyama kwa umri hata uzalishaji.
Wafugaji wanawajuaje kwamba mpo na mnafanya hizi kazi? Maana wafugaji wako Dodoma, Singida, Mwanza, Kagera, wanawajuaje sasa?
Huwa tunafanya semina mbalimbali mikoani, ila pia tunashiriki maonyesho mbalimbali kama haya.
Nye.
Tunashiriki maonyesho ya Tanzania Poultry Show, maonyesho ya Nane Nane, Saba Saba. Kwa huko tunakutana na watu wengi.
Okay. Haya, asante.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.